Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ameniapisha kuwa mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuna tatizo la zana za kuzimia moto na uokoaji. Nafikiri hata nyinyi wanahabari hilo mnalifahamu. Lakini naomba niwaeleze tu kwamba serikali inashughulikia changamoto hiyo. Serikali inafahamu hilo tatizo, na niwatoe wasiwasi tu kwamba ni la muda mfupi. Kwa hiyo tuna imani serikali yetu ya awamu ya tano inayoendeshwa au inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli itashughulikia tatizo letu kuhakikisha kwamba jeshi letu la zimamoto liko vizuri katika vifaa vya kufanyia kazi. Sasa huo ucheleweshaji itategemea ni mambo mengi. Inaweza ikawa labda taarifa zimechelewa kufika. Sasa watu wanaweza akafikiri labda zimamoto amechelewa, lakini ni taarifa zimechelewa kufika. Na kingine inaweza ikawa hilo swala la vitendea kazi. Lakini sisi si lengo letu kwamba taarifa ya tukio itolewe afu tuchelewe kufika kwenye eneo, sio lengo letu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo ya kuzima moto au janga lolote. Ni wajibu wetu kuwahi kwenye tukio. Sasa basi, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wanapoona majanga kama hayo, moto na mengineyo ambayo yanahitaji huduma za jeshi, basi na wajitahidi kutumia njia nyepesi ambazo zitaweza kutufikia ili na sisi tufike kwenye tukio.
Nimegonga milango, sijajua ndani kuna nini, lakini jinsi tutakavyozidi kuwa pamoja na pakawa na baraza la askari na maafisa kama hili, nafikiri nitaongea mengi zaidi. Bado najifunza kulifahamu jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo nisingependa kuchukua muda sana, ila nirudie tena kwa kusema kwamba nimekuja hapa kuwasalimia na kukifahamu kituo hiki. Sikujua kama iko siku nitakuja kufanya kazi jeshi la zimamoto. Nilikuwa nikipita huko nje, pamezoeleka sana huko, lakini sikuwahi kuingia huko. Kwa jamani, kwa hayo machache nimekuja kuwasalimia. Basi nawaomba nitoe salamu moja kwamba tujitume kazini. Hapa kazi tu, hakuna kipya. Nimeingia katika ofisi hii, nina imani kwamba nitaendeleza yaliyoachwa na mtangulizi wangu Afande Andengenya ili kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la jeshi letu.